Inayolenga kurudisha mwenendo wa utamaduni uliokuwepo awali yenye kauli mbiu My Village My Culture kwa ushirikiano na mkuu wa itifaki kwenye Ikulu Katoo Ole Metito.
Katika eneo la Mbusai, Puriko, Kajiado ya Kati, kumezinduliwa tamasha ya ajabu na jamii ya Wamasai kutoka kaunti nzima kwa minajili ya kurudisha mwenendo wa kitamaduni uliokuwa hapo awali. Uzinduzi huu wa tamasha wenye kauli mbiu My Village My Culture kwa ushirikiano wa Katoo Ole Metito umetendeka katika manyata 15, sababu kuu ikiwa kupigia upato urejeshaji wa utamaduni wa Kimasai ambao kuachwa kwake kumeleta utengamano. Kwa mujibu wa mratibu wa tamasha hilo Juhan Mohamed, tamasha hii ya kitamaduni unaashiria mwanzo wa jitihada za kuhifadhi utamaduni wa Maa muhimu sana.
Today you've seen here, everyone has seen, have enjoyed from heart. So I urge all the Kenyans at least to come together, all of us at least tuweze kushikilia culture yetu. We go back to where we come from. That is where respect begins.
Spika wa bunge la kaunti ya Kajiado amesisitiza umuhimu wa masomo ya vijana huku wakiheshimu mila na tamaduni.
Hao wazee ambao umeona wanafundisha hao vijana, wanatufundisha hata sisi jinsi tunaweza fanya kazi ya masomo bila kupoteza mambo ya ardhi, bila kupoteza mambo ya heshima, bila kupoteza mambo ya utamaduni wetu.
Tamasha hii inajumuisha mashindano mbalimbali yanayohusu nyimbo na ngoma za kuvutia, mitindo ya kupendeza na shanga na tambiko takatifu la Maa.
Lakini leo hii tumevaa namna hii kwa sababu tunadumisha utamaduni, na unajua ya kwamba sasa tamaduni, mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo kuna yale mambo ya kitamaduni ambayo sasa tunastahili kutupilia mbali na kuna yale mambo ya kitamaduni ambayo tunastahili kuzingatia.
Chini ya mashindano yanayosimamiwa na wazee wa Seuli kama majaji, mshindi atatunukiwa shilingi 500,000, wa pili akipata shilingi 300,000, huku yule atakayekuwa watatu akipokea shilingi 200,000. Fatime Suleiman, TV47.
Nam, shukran sana Fatme kwa taarifa.